Kiburi cha kujiamini kama yumkini unavyojiamini wewe, yumkini kama kiburi ulicho nacho wewe, unamnena Yesu vibaya, hujamjua Yesu. Unamdhihaki Yesu, hujamjua Yesu. Sikia nikwambia habari za Sauli. Sauli siku moja hili jiwe likamwangukia, lilipomwangukia ili jiwe likamsaga, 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 ujeuri wake ukasagwa katika jina la Yesu Kristo. Ninamleta Yesu, haleluya, ninamleta Yesu kwako. Jiwe hilo liliponiangukia mimi likanisaga kiburi chote cha ujana. Nilikuwa na kiburi cha ujana, nikiwaona watu waliookoka na wabeza na wadharau na wadhihaki na waona sio kitu na waona masikini. Hivi kuna masikini hapa? Kuna masikini hapa? Yesu ni jiwe, likikuangukia umasikini unasagwa tiki tiki.
Amen.
Sauli alipokutana na Yesu, kwa kinywa chake alikiri ya kwamba kweli Yesu ni Bwana. Sauli akakiri kwa kinywa chake, hakuna aliyemwambia akiri, lakini kwa yale aliyokutana nayo, kwa ile nguvu aliyokutana nayo, kwa ule uwezo aliyokutana nao, akakiri ya kwamba Yesu sio mwanadamu wa kawaida. Yesu ni Bwana, Yesu ni Bwana, Yesu ni Bwana, Yesu ni Bwana. Haleluya! Ngoja nikwambie, inawezekana hujatambua. Ngoja nikueleweshe kidogo, mtu akitangana. Yesu sio jina la kawaida. Yesu, jina hili linapotajwa ni moto ulao, majini yote yanasalenda. Mahali jina la Yesu linapohubiriwa, mapepo yote yanasalenda, wachawi wote wanasalenda, roho zote chafu zinasalenda kwa sababu ya jina hili la Yesu. Haleluya, haleluya, haleluya. Mungu anapokutazama anajua unayo dhiki, anajua unayo tabu, anajua unayo mateso, anajua ya kwamba unayo mahangaiko, anajua wewe mwanaume unavyoteseka,